Tunakaribisha maswali. Mzee, karibu swali la kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Bakari Hassan Titus ndio jina langu. Shehe, swali langu mimi lina vipengele viwili. La kwanza nataka kuuliza, umewagusa ahli kitabu, je, sasa hivi wapo? Na la pili, tumeambia wanawake wa kitabu tunaweza tukawaoa sisi. Je, kama tunaweza tukawaoa, wataishi na sisi kwa kutumia imani gani? Na ile hali sisi ni Waislamu na wao sio Waislamu.
Asante. Asante. Asante.
Asalamu alaykum.
Inshallah. Ustadhi anasema ahli alkitab, nafikiri yupo katika mapambano ya maisha, anajaribu kukidhi matakwa ya nafsi yake, kampenda mwanamke wa ahli kitabu. Katika jihadu nafsi anajiuliza, ni muoe au ni mwache? Sasa anatafuta uwanja, ahli kitabi wapo hawapo? Na kama nikitaka kuwaoa, haya tutakwenda kuishi kwenye dini gani? Ndio hivyo eh? Haya, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala astafa safaya min khalqi, ametuma wateule katika waja wake vipindi tofauti. Amekuwa akituma mitume kwa silsila mpaka akafikia kusema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Huyu ndio mwisho wa manabii. Lakini pia Qur'ani inatuagiza kwamba katika imani ya Kiislamu ni kuamini mitume wote. Ahlul kitabi pia wanatakiwa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimwamini Mtume Muhammad unakuwa nani? Ahlul kitabi tunawazungumza leo, bahati mbaya sasa tumejificha kwenye pazia fulani. Qur'ani inasema kad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu Isa ibn Maryam. Wanaosema Mwenyezi Mungu ni Masihu Isa ibn Maryam, hao ni makafiri. Ndio alkitabu unaokusudia. Umeelewa vizuri eh? Ehe. Kad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale wanaosema Mungu ni mmoja katika watatu, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hao ni makafiri. Ndio alkitabu unaokusudia. Ukimpata ahli alkitabu kwa ahli alkitabu nenda kaoe. Ehe, madhali Qur'ani inasema hivyo, ukimpata nenda kamuoe. Lakini hawa ninaowaona mimi, hawa ndio wanaosema Isa mwana wa Maryam ndio Mungu. Mungu anasema hao ni makafiri. Naeleweka vizuri? Kama ambavyo Waislamu wa leo wanapokufuru, uruhusiwi kumuoa huyo hata kama si ahli kitabu, sikakufuru, huwezi kumuoa. Sasa ikiwa mtu alikuwa ahli kitabu alafu kakufuru, unamuoaje? Ukimpata namna hiyo, nenda kaoe shekhi wangu, hakuna shida yote, hamna tatizo la namna yote. Lakini tatizo ni kumpata huyo ahli kitabu, unampata wapi? Kwa sababu ahli kitabu wote wanatakiwa kumfuata Mtume Muhammad, na ukimfuata Mtume Muhammad unakuwa nani? Haya, inshallah. Swali lingine.
Swali lingine inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Mimi ni mwenyeji wa Tanga vijijini, lakini kule tuna imamu wetu, ni naibu imamu lakini sio imamu mkuu. Katika familia yake kuna kama mgawanyiko, wengine wamekuwa Wakristo, lakini yeye ni Muislamu na amebahatika kuwa kiongozi wa Uislamu. Lakini katika kule kugawanyika, yeye anaonekana kama ana ushirikiano zaidi na wale Wakristo kuliko ndugu zake wengine Waislamu. Lakini pia mke wake hajawahi kuonekana msikitini hata siku moja. Akiulizwa yeye anadai labda, yani hana majibu ya kueleweka kwa nini mke wake haswali, lakini yeye ni imamu.
Ya kunyooka. Sawa. Haya.
Sasa kama huyu tunamweka katika hukumu gani?
Inshallah. Kwa mujibu wa watu wa Tanga, haya bwana nimekusikia. Kwa mujibu wa Tanga wamemweka hukumu ya kuwa imamu pale msikitini kwao, hawajamtoa.
Kwa hivyo mimi kumtoa leo huko itakuwa ngumu, kwa sababu nyie watu wa Tanga kule mmemfanya hukumu. Lakini Qur'ani inasema hivi, Mungu hajawakataza Waislamu kwa wasiokuwa Waislamu muda wa kuwa hawawapigi vita katika dini yenu, kuwafanyia uadilifu na usawa. Mungu hajakataza. Kwa bahati mbaya maneno yako yana mapungufu kidogo, kwa maana anachofanya imamu sasa, kama wale ni ndugu zake, atafanyaje? Anabaki kuwa ndugu zake. Ili kujilinda na uadui wao ni kuwa karibu nao, moja. La pili, pengine anafanya dawa amvute mmoja mmoja, tuwezi kujua sasa kokote wewe ukwenda. Haya, mke wake aonekane msikitini. Jamani, suna wanawake ni kusali nyumbani. Sasa ndakutana na imamu, mtu wa suna huyo, mkewe anasali nyumbani, na bahati mbaya wewe kwake uingii, ukajua kwamba sasa yote hayo ni magumu kidogo. Tukipata fursa ya kutembelea Tanga pamoja, tutalirudia hii swali vizuri tukiwa kule inshallah. Kwa leo tutosheke katika sura hiyo inshallah.
Swali lingine inshallah. Tuulize maswali, karibu. Tuulize maswali, tuna mwanachuoni mbele, kwa hiyo maswali yawe mazuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa.
Kwa jina naitwa Shabani Saburi, mkazi wa Tabora. Kuna baadhi ya Waislamu wanaingia msikitini lakini wana ibada zingine za unakuta ndani ana maji ya Mwamposa na vitu vingine, ila bado anajiita Muislamu na anaingia msikitini. Sijui huyo.
Inshallah. Kwa kweli na mimi nianzie hapo ulipomalizia, na mimi kwa kweli sijui. Kwa mfano humu kama kuna mtu kaingia na maji ya Mwamposa humo, atakayemjua ni nani? Kwa mfano maji haya ya nani? Semaje tu. Sasa ni ngumu ku identify yani ya Mwamposa au sio Mwamposa, ila tunawaambia tu kiimani, Muislamu yeyote anayeweka utegemezi kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, huyo anafanya makosa. Naeleweka vizuri eh? Yapo makosa yanayomtoa mtu nje ya Uislamu, yako makosa yanamfanya mtu kuwa asi na kupata madhambi bila ya kutoka katika Uislamu. Sasa hii dhana ya maji hii msijaielewa vizuri, lakini tunasema kama kuna mtu anakwenda kwa Mwamposa akataraji kupata pozo na tiba, anaweza akapona. Nasema hivi, anaweza akapona. Kwa mfano, yako maradhi ya kishaitani. Imamu alipokuwa akitusalisha hapa alitusomea aya inaonyesha idh qala shaytanu lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Unaona shaitani ujanja wake. Umenielewa vizuri? Sasa shaitani anaweza kukufanyia jambo la kushaitani. Nia ya shaitani upotoke, upotee. Ukishapotea, shaitani anachofanya lile jambo anakufanyia la mtatizo, analiacha, analiondoa, ili we upate kupotea kule, uamini kile unachofanyiwa kule kiko sawa. Unanielewa vizuri eh? Kwa hivyo unaweza kusema umepona kwa sababu ya kukanyaga maji. Tatizo lako lilikuwa ni wasiwasi wa kishaitani, na kwa sababu umeingia mtego ukaenda kukanyaga maji, yeye anakuondoa ule wasiwasi aliokuwa anakutia, na wewe unaona umepona, basi ukatiki kwa Mwamposa. Lakini kimsingi wewe hukuwa unaumwa, ulikuwa una wasiwasi katika nafsi yako. Na wasiwasi mara fulani, wakati fulani, minal jinnati wanas, inaweza kutokana kwa mijini au kwa watu. Hata mtu anaweza kukutia wasiwasi tu. Naeleweka vizuri? Sasa yako maradhi halisi, yako maradhi ya kishaitani. Lakini ndugu zangu, tuseme kweli hivi, jalia ukenda huko unapona maradhi yote. Hivi mheshimiwa yule angeingia Muhimbili akasafisha wodi moja siku moja, hivi angekuwa tajiri kiasi gani? Sisemi ni nani, nasema mheshimiwa yule anaponya maradhi yote, aingie Mwaisela, atangaze sera pale, wagonjwa wote wakatoka Mwaisela siku hiyo wamepona. Huyu mtu atakuwa tajiri kiasi gani? Kwa nini hawaendi kwenye maradhi yao? Ili jambo liwahi kutokea. Siku moja tuliitwa viongozi wa dini pale Karimjee pale, Akaja kiongozi mmoja kutoka Canada akasema, bwana, mimi kwa kweli napenda sana Waislamu. Baba yake Benazir Bhutto wa Pakistani alikuwa anaumwa. Benazir Bhutto alinitumia tiketi nikamwombee. Nikaenda nikamwombea baba yake akapona, alifurahi sana. Mimi Waislamu na ushirikiana nao sana. Wakati wa kuchangia kwangu nikasema, kwa kweli tumepata bahati kubwa sana hapa Tanzania kuja wewe, lakini na wenzio mko hapa, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu na waombeni. Kikao chetu hichi tukihitimishe kwa kwenda kutembelea Muhimbili, ikiwezekana leo tukawatoe wagonjwa wote huko. Na bwana, imekuwa bahati nzuri sana, alitoka Canada mpaka Pakistan. Hapa hatuna haja ya ndege wala visa, tutoke hapa Karimjee tushuke hapo tu nani hapo Ocean Road hapo, tuingie Ocean Road hapo, wakawasaidia wagonjwa hapo. Bana, watu walicheka siku hiyo. Jamani, maneno ya kisanii acheni. Naeleweka vizuri eh? Kuna bwana mmoja anasema hawa ni waganga wa kienyeji wamejivika anwani ya dini kwa sababu inalipa zaidi. Unaelewa vizuri eh? Kwa sababu watu kwa mvuto wa imani ya dini wanajitokeza wengi zaidi kuliko uganga wa kienyeji. Sasa ni waganga wa kienyeji wamegundua wapi inalipa, inalipa kwenye kujitia dini. Basi wakajivika joho la dini, wanafanya uganga wa kienyeji na wanaweza kufanya tiba ambazo kweli zinapona kwenye utaratibu wa dawa za asili. Unaponya kweli, na wewe ukiponyeshwa kule vile kweli unaona kama umeponyeshwa katika lile, lakini ungeweza kupona kwa dawa ya asili mahali popote. Lakini mganga wa kienyeji kavika joho, kajivisha joho la dini kwa sababu inalipa zaidi. Naeleweka vizuri inshallah. Naam.
Swali la mwisho inshallah. Karibu. Karibu.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Mimi kwanza nitangulie kuupongeza uongozi wa huu msikiti, maanake hili somo ni kubwa sana, ni somo kubwa sana.
Baba, unanipongeza mimi, ongeza msikiti.
Naanzia
Unaanzia huko Aisha.
huko, napongeza uongozi wa huu msikiti kwa sababu hili jambo kama sio mtangulizi wa kwanza aliyekuja akatufahamisha tabia na uwezo wa mzungumzaji, kweli tungeondoka patupu.
Inshallah.
Maana mara ya kwanza mimi nilipata tabu, nimekuja kufunguka mwisho kabisa.
Pole sana bwana.
Lakini pia nakupongeza, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie, umetupa somo zito, ni kubwa mno, wala mfano wake hapa hakuna.
Amin. Amin.
Lakini tu nitaka kujua, maana umezungumzia huko ndani kuna silaha kubwa ya kuendea mapambano haya ni elimu.
Ndio.
Nitaka kujua, maana umezungumzia huko ndani kuna silaha kubwa ya kuendea mapambano haya ni elimu.
Ndio.
Sasa hili jambo si dogo, ni kubwa. Kuna taratibu gani zingine nzuri? Maanake hapa tumepata bahati, uongozi wa huu msikiti uko makini, tumefikia na matunda, lakini kuna taratibu gani kwa Waislamu wakafaidika zaidi na elimu hii, ikiwa mfumo ndio huu, labda utakwenda msikiti kwa msikiti, au kuna utaratibu gani mwingine ambao umeuandaa? Na bahati nzuri wewe ni kiongozi mkubwa tu, ili Waislamu wapate faida kubwa sana, maana hili somo kwa kweli limefungua akili zetu inshallah.
Inshallah khair. Inshallah, barakallahu fikum. Alhamdulillah, ni mshukuru shekhe wangu kwa mchango wake na ni mshukuru uongozi wa msikiti si niite kunikaribisha, si niite kunialika, kwa yote itakapokuwa lugha yote tumia. Lakini niwashukuru viongozi wa msikiti pia kuwaalika ndugu zetu hawa. Tunaamini safari ya somo hili itakuwepo kwa muda mrefu na inaweza kusambaa ikienda mbali. Sisi ni watu wachache sana tuko hapa msikitini, lakini naamini tuna maelfu kwa mamia ya watu walio nje ya msikiti wanaweza kufaidika na darasa hili. Lakini darasa hili linaweza likatunzwa, likarudiwa, likawasilishwa mahali pengine wazi wazi, likarudishwa live kwa kiwango kikubwa sana.
Ninachojifundisha kutoka kwa muulizaji hapa kwamba mambo haya yasiishie katika uwanja mdogo wa namna hiyo wa kimsikiti, darasa hili lipanuke liende maeneo mbalimbali. Na mimi niseme hivi, somo hili lipo kwenye mtandao. Ukifungua YouTube tafuta uwanja wa harakati, utakuta somo linalofanana na hili. Ukifungua, shekhe wangu, darsa itabidi hii linki uitoe vizuri watu waipate, utakuta darsa zinazofanana na hizi. Ukifungua mtandao wa Kalamu TZ utakuta masomo yanayofanana na haya unaweza kuyapata. Kwa hakika sisi tuko kwenye mapambano makubwa, mapambano ya mila na desturi. Kule tunaita mapambano ya mila, tamaduni na desturi. Na tumejaribu kufanya hata sala tukiitafsiri kama mila katika Uislamu, tukiitafsiri kama utamaduni katika Uislamu, nini ambacho tunaweza tukazalisha. Zaka tukiitafsiri kama mila, desturi ya Kiislamu, tukiitafsiri kama chombo cha kupambana na umaskini, chombo cha udhibiti wa umomonyoko wa maadili, panaweza kuwa jambo gani? Alhamdulillah, maeneo yetu tunaweza kuyapata vizuri, lakini pia nione kulikuwa kunahitaji kupanua zaidi madarasa haya yafike mahali mbele zaidi. Naondoka na agizo hilo, inshallah naenda kulifanyia kazi kwa kadiri ya Allah subhanahu wa ta'ala atakavyotuwezesha. Allahumma rabbana la tamna'na anil ilmi bimani wala taqta'na anhu biqatih bimannika wa karamika ya arhamar rahimin, wa salli allahumma ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillah.